Wanachama wa klabu ya soka ya Simba jijini Dar es Salaam wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa klabu hiyo Hamis Kilomoni wameapa kutoshiriki mkutano mkuu uliopangwa na viongozi wanaokaimu nafasi ya urais na makamu wake pamoja na wajumbe wa kamati ya utendaji Agosti 8 mwaka huu kufuatia kile walichoeleza kuwa mkutano huo ni batili kwa mujibu wa katiba ya Simba. Akizungumza na waandishi wa habari kunako makao makuu ya jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa baraza la wadhamini Hamis Kilomoni amesema baraza la udhamini la Simba ndio lenye mamlaka ya kusimamia kila kitu kinachoendeshwa na viongozi kwa kushirikiana na kamati ya utendaji. Hivyo mkutano huo uliopangwa kufanyika baraza halikushirikishwa, huku akiwataka wanachama wa Simba kutoitikia wito wa mkutano huo mpaka pale itakapojulikana hatma ya rais wa Simba Evans Aveva na makamu wake Godfrey Nyange Kaburu wanaoshikiliwa na vyombo vya dola kwa tuhuma mbalimbali. Kilomoni amesema dhamira kubwa ya viongozi wanaokaimu nafasi za makamu wake ya kutaka kufanya mkutano huo ni kuwasilisha ajenda ya mabadiliko ya katiba ya Simba ili itoe nafasi kwa mtu mmoja mmoja kumiliki klabu kupitia mfumo wa ununuzi wa hisa, na kwamba mfumo huo sio rafiki kwa timu hiyo ambayo imeundwa kwa kuunganisha wanachama.
Akizungumza na waandishi wa habari kunako makao makuu ya Simba jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa baraza la wadhamini Hamis Kilomoni amesema baraza la wadhamini la Simba ndiyo lenye mamlaka ya kusimamia kila kinachoendeshwa na viongozi kwa kushirikiana na kamati ya utendaji. Hivyo mkutano huo uliopangwa kufanyika baraza halikushirikishwa, huku akiwataka wanachama wa Simba kutoitikia wito wa mkutano huo mpaka pale itakapojulikana hatima ya rais wa Simba Evans Aveva na makamu wake Geoffrey Nyange Kaburu wanaoshikiliwa na vyombo vya dola kwa tuhuma mbalimbali. Kilomoni amesema dhamira kubwa ya viongozi wanaokaimu nafasi za rais na makamu wake ya kutaka kuufanya mkutano huo ni kuwasilisha ajenda ya mabadiliko ya katiba ya Simba ili itoe nafasi kwa mtu mmoja mmoja kumiliki klabu kupitia mfumo wa ununuzi wa hisa, na kwamba mfumo huo sio rafiki kwa timu hiyo ambayo imeundwa kwa kuunganisha wanachama.
Kutokana na malengo ya klabu yetu, ndio maana nasema haiwezekani kwa mtu mmoja aje atawale klabu yetu. Sisi kama wadhamini wa klabu ya Simba, bwana mkubwa huyu anayetaka kuchukua klabu alituita, tulizungumza naye. Nakumbuka mimi na mwenzangu Ramesh tulizungumza naye. Ramesh alimwambia point blank kwamba tengeneza proposal yako tuletee sisi.
Huo mkutano kwamba kwa sababu sisi tulienda mahakamani kupata kesi namba ya ile faili ya wa viongozi wetu. Tulipoenda tukapewa kesi namba, lakini tukaambiwa hawa ni watuhumiwa, sio washtakiwa, msitoe tamko lolote.
Sasa leo haya wamekosea, wanakuja tena kuyatumbukiza masuala mengine, wanakuja kuitisha mkutano wa kubadilisha katiba. Sisi kwanza hayo makatiba, hayo mabadiliko sisi hatuyataki. Mshafahamu? Kama mabadiliko wangetuletea aina mabadiliko zaidi ya manne, sio mabadiliko ya kubadilisha timu ya kumpa mtu binafsi.
Simba inataka kuendeshwa kisasa na katiba ishabadilishwa, ndio maana tukataka yule mwenyekiti wetu tumpeleke mahakamani. Sasa tunaomba wanachama wa Simba, mkutano unaokuja hatuutambui kwa sababu viongozi waliokuwepo madarakani na wao washtakiwa.
Rajab Chwaya, Channel 10.